Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya upendo wako. Asante Bwana kwa kutupa nafasi hii siku hii ya leo, ili tuweze Bwana wa rehema kushiriki katika neno lako ambalo Bwana umeliteua kwa ajili ya siku hii ya leo, kwa ajili ya watoto wako walio hapa na hata walio mbali. Tunajua ya kwamba Mungu, neno lako ni nguvu yetu, neno lako ni baraka zetu, neno lako ndio uzima wetu na ndio afya yetu. Tuomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Basi asubuhi ya leo nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuja ili kuweza kuwa na ibada hii ambayo siku hii ya leo ibada yetu ni ibada ya akina baba au wanaume wote ambayo wao ndio wanayeiongoza. Majina yangu naitwa Reverend Granton Mnyamwezi na mimi ni mchungaji wa kanisa la St. Philip's Birikani Voi. Basi siku hii ya leo Mungu anataka tuzungumze juu ya maisha makamilifu. Yaani tunapojifikiria sisi kama wanaume, Mungu anataka tuishi maisha ambayo yamekamilika. Maisha ambayo yamekamilika ni maisha ambayo yamejawa na utukufu wa Mungu. Ni maisha ambayo yamejawa na neema ya Mungu. Sasa katika hali hii tunaposherehekea siku hii yetu ya Mtakatifu Petro kama wanaume katika dayosisi yetu ya Taita Taveta, basi Mungu ametupa neno kutoka katika waraka wa tatu wa Yohana na kifungu cha pili, ambayo barua hii iliandikiwa ndugu mmoja ambaye alifanya kazi nzuri akapata sifa sana kwa sababu ya kazi ya Mungu. Na tunapoendelea, nataka kila mmoja wetu ajifikirie sana. Je, mimi ninaweza kufikiriwa kwa sababu gani? Ninaweza kupongezwa kwa kitu gani ambacho nimekifanya, aidha katika kanisa au hata katika familia yangu au hata katika kijiji changu. Kifungu cha pili katika waraka wa tatu wa Yohana nasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako, kwa vile roho yako ifanikiavyo. Basi katika barua hii ndugu yetu Yohana anamwandikia huyu mzee ambaye anaitwa Gayo. Gayo alikuwa ni mzee wa kanisa, naye ana sifa zake za ajabu, na tunaona ya kwamba kwa sababu ya kuwa na sifa zile ni kwa vile yeye mwenyewe alikuwa amejitolea kabisa kumfanyia Mungu kazi, kufa na kupona, na maisha yake yakawa yamekamilika, yalikamilika na kustawi. Sasa sisi kama wanaume tunaweza kukumbukwa kwa kufanya kazi nzuri, kwa kuja kwa maombi, kwa kushiriki katika ibada, kwa kumwimbia Mungu, kwa kumsifu. Ndipo tutaishi maisha ambayo yamekamilika. Na si hapa kanisani tu, maisha yamekamilika yanatakana yaanze mahali ambapo tunaishi, katika nyumba zetu na jamii zetu, tuishi maisha ambayo yamekamilika. Tena anamtakia heri, anamtakia awe na mafanikio ya kiafya. Kumbe hata Mungu mwenyewe anataka tuwe na afya nzuri. Tukiwa na afya nzuri, basi kumbe tutafanikiwa, kumbe tutaishi maisha makamilifu. Sasa tunaona ya kwamba huyu ndugu yetu Gayo alikuwa mtu ambaye ni mkaribishaji, alikuwa mtu ambaye ana sifa zake za kipekee. Tunapoona ya kwamba mtu anapokuwa na afya, sasa hivyo pia hata mahusiano yake yanakuwa na afya, anakuwa na uongozi ambao uko na afya, anakuwa na familia ambayo iko na afya, kazi zake pia ziko na afya, na tena anakuwa na mafanikio ya kifedha. Atakuwa na mafanikio ya kifedha, atakuwa na mafanikio ya kila aina katika maisha yake. Lolote kile ambalo analifanya basi linafanikiwa. Anakuwa mtu ambaye amestawi, amestawi, ana mali na tena ana uzima. Anakuwa na mtu ambaye ako na uzima. Tena katika barua hiyo ametaja watu wawili. Mmoja anaitwa Demetrio, na huyu Demetrio vile vile tunaona ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mkaribishaji, anakaribisha wenzake, anawatunza.
Kumbe wakati tunaishi maisha makamilifu, tunajua hata kuwatunza wenzetu, hata wageni walikuwa na sifa, hata wageni waliokuwa wanakuja basi waliwasifu, walishuhudiwa wema. Basi wewe na mimi tuwe kama huyo Demetrio, tuwe kama huyo Gayo, mzee Gayo, ambaye hawa wapendwa wawili walishikilia kanisa kwa mambo mema na wakasifiwa. Alafu kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Diotrefe. Diotrefe yeye alikuwa ni mpinzani, aliwapinga wandugu wasifanye kazi ya kufanikisha kazi ya Mungu katika kanisa. Aliwaendea kinyume, aliwashawishi hata na wengine wa Kristo ili wasijumuike katika kueneza Injili katika njia ya kutoa zawadi zao kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tusishawishike na mawazo machafu ya watu ambao wako na hila mbaya, watu ambao wako na tabia ambazo hazieleweki. Tusishawishike, bali tushike yale ambayo ni mema, ambaye Mungu anatutakia. Mungu anatutakia mema. Na kwa hivyo wapendwa, hebu Mungu atusaidie sana. Tuwe kama Gayo, tuwe kama Demetrio, tusiwe kama Diotrefe ambaye alikuwa mtu ambaye alishawishi wengine kutenda mambo yasiyo. Yeye mwenyewe hataki kutenda na hataki wengine watende. Wacha Mungu atusaidie, wacha Mungu atubariki, wacha Mungu atuinue ili tuwe na afya, ili tuwe na uzima. Na katika hali hiyo basi Mungu atatubariki na kanisa letu litabarikiwa na maisha yetu yatabarikiwa. Mungu awabariki, Mungu awe pamoja nanyi. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.